Raila azungumza kumuunga mkono Kalonzo 2027. Wakati wa sherehe za kuzaliwa kwa nduguye Oburu Odinga katika kaunti ya Siaya, kiongozi wa upinzani Raila Odinga alipuuza dokezo muhimu kuhusu uchaguzi wa urais wa 2027. Alipendekeza kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anaweza kuwa kinara wa muungano wa Azimio. Katika ufichuzi wa lazima, waziri mkuu huyo wa zamani alisema kuwa yeye au Kalonzo watakabidhiwa kuongoza muungano huo katika kile kinachoahidi kuwa vita vikali vya uchaguzi. Raila pia alitumia hafla hii kumtetea Kalonzo dhidi ya ukosoaji kutoka kwa Rais William Ruto. Rais Ruto alikuwa amesisitiza kuwa iwapo Kalonzo angeidhinishwa na muungano huo kama kinara, atakuwa na nafasi kubwa ya kuibuka mshindi katika uchaguzi huo. Tangazo hili linaweka mazingira ya kuvutia ya kisiasa huku viongozi hao wawili mashuhuri wakitafakari majukumu yao katika kuunda mustakabali wa siasa za Kenya. Kiongozi huyo wa upinzani alipuuzilia mbali matamshi ya Ruto kwamba rais alikuwa amemuunga mkono zaidi ya Kalonzo na akatupa uzito wake nyuma ya kinara mwenza. Nikinukuu, "Mtu huyu tumesimama naye pamoja tangu utawala wa KANU, tulitangulia pamoja hadi NDP, tulienda NARC na hata ODM na tumesimama naye mara mbili kupigana," Raila alisema. Raila pia alimsifu kiongozi huyo wa Wiper kwa kubaki mwaminifu kwake na muundo wa kisiasa licha ya kushindwa kutoa kiti cha urais. Odinga alibainisha kuwa licha ya Kalonzo kukosa nafasi ya mgombea mwenza, bado aliendelea kuwa mwaminifu na kuunga mkono ombi lake la Ikulu. Nazidi kunukuu, "Mwanamume huyo ana ujasiri, ni mtu wa kumwamini, ni Mkristo mnyenyekevu na mwenye upendo. Mara ya mwisho nilimsikia Ruto akisema kwamba Raila hatashindana, hivyo nitakuwa na wakati wa Kalonzo," Raila alisema. Waziri mkuu huyo wa zamani alimshutumu Rais Ruto kwa kujaribu kuleta tofauti kati yake na Kalonzo na maoni yake ya hivi majuzi. Kulingana na Odinga, Kalonzo alimuunga mkono mara mbili katika majaribio yake ya kunyakua kiti hicho cha juu, akiongeza kuwa atarudisha uungwaji mkono huo katika siku zijazo. Maoni ya Odinga yanakuja wiki moja baada ya Kalonzo kujibu ukosoaji wa Ruto. Naam, kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kushare, kulike na zaidi kusubscribe kwa chaneli hii.